Mkuu wa wilaya ya Kibaha mkoani Pwani Assumpter Mshama amewataka wa madereva wa mabasi yanayofanya safari zake kati ya Mbezi jijini Dar es Salaam na Mlandizi kuhakikisha magari yao yanakwenda katika stendi mpya ya Mama Salimini ili kuondoa mgongano uliopo. Mkuu wa wilaya hiyo Assumpter Mshama ameeleza hayo mbele ya mkuu wa mkoa Mhandisi Evarist Ndikilo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika stendi ya Mzenga, ambapo amesema kwenda huko ni lazima.
Na mtu wa SUMATRA uzuri yupo, mheshimiwa, si mtu na SUMATRA watakuja. Karibu SUMATRA useme. Mimi nachotaka kusema, huwa naanza, nimefanya vikao zaidi ya mara 4 na mmekuja hapa mkampiga porojo mheshimiwa waziri, mkaleta tatizo kitu kidogo tu. Wale wananchi walio kule tuwaweke wapi? Wanatafuta, mkipeleka magari kwanza tusipishane, maana haitabadilika. Kwa hiyo ukubali usikubali, aidha unaendesha gari au unaliacha, utaweza kutoenda kule ukaendesha. Na hasa nyie wapiga madebe nyie, hata wewe uliyekuja hapa una hata baiskeli, unatuambia una gari, una hata gari, unapiga debe pale, unaleta msukosuko, unazuia hata watu wanaotaka kwenda. Mnaishaamua serikali kuiumbisha? Hapana, mwende pale kama tulivyoamua. Na hata mkinyosha miguu, mimi nasema aliuliza swali simple, kwenda ni lazima sio lazima? Sasa najibu ni lazima, na SUMATRA atasema na tulichofanya sisi, hata hao viongozi wetu sio kwa ubaya, kuamua pale kuweka soko sio kwa ubaya, na wala hawawezi kuwepo kama nyie hamwendi na gari, watapelekaje mizigo yao? Hivi wale walioko pale si wana watoto kama nyie mlioko pale? Na nyie tukisema msiuze, nyie tukisema na nyie pale msiuze, tunawaomba mpeleke magari kule.
Kwa upande wake, meneja wa SUMATRA Omary Ayoub amekuwa na maelezo mbalimbali yanayohusiana na suala la stendi.
Sisi mbili kutoka SUMATRA na sasa tuna TASAKI pamoja na LATRA, Land Transport Regulatory Authority. Kwa lugha yetu tunasema ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. Niseme tu kwa uchache kuwa yanayotokea yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mabadiliko. Niwajulishe wananchi kuwa ni mabadiliko ya kuleta maendeleo katika mji wetu, na katika hili Mlandizi si sehemu ya kwanza. Natoa mfano ambao changamoto ambao ninao mpaka sasa hivi na nadhani tunakaribia mwisho. Katika mkoa wa Pwani tuna eneo la Vikindu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni la kwako hilo, na tulikaa na mkuu wa wilaya kule zaidi ya mara tatu, lakini hatimaye tumefanikiwa, eneo la Vikindu limetoka, wamerudishwa hapa Mwandege ambao kuna eneo salama. Lengo la mamlaka ni kuhakikisha huduma inayopatikana pia inakuwa katika mazingira ambayo ni salama. Ukiangalia hapa ni njia kuu na mji wetu sasa hivi unakuwa, huwezi kufananisha na miaka 5 iliyopita kama mkuu wa mkoa alivyosema. Tumebadilika, tunawatafutia maeneo yaliyo salama makubwa, lakini hata hilo mkuu wa mkoa amesema stendi yetu itakuja kujengwa. Serikali itakapojenga eneo lingine tena na ikasema sasa wananchi wetu watapata huduma hapa, tutakwenda. Lengo letu ni kutoa huduma iliyo nzuri, si tu Vikindu, kuna eneo lingine linaitwa Kimanzichana. Tumeondoa pale, tumepeleka Kibiti, tumefanikiwa, huduma inakuwa nzuri. Si tu kwa mkoa wa Pwani, nitoe mfano, kwani kuna asiyejua kuwa Ubungo ilikuwa Kitumbini? Imetoka Kitumbini imekuja Ubungo na inaweza kuelekea Mbezi muda si mrefu kwa kadiri maelekezo atakavyokuwepo. Lakini maili moja tulikuwa na stendi ya zamani, lile eneo liko wazi mpaka sasa. Tumehamia Loliondo. Nani asiyejua tulipata changamoto kuhamia Loliondo? Madereva wangu, hatuendi Loliondo sasa hivi, na tumejengewa stendi mpya ya Kibaha. Naomba mlipokea. Lakini pia natoa mfano, leo tunavyoongea kuna message zinasambaa, stendi kuu ya mkoa wa Mwanza inahama Nyegezi inaenda eneo lingine, na message zinatambaa huko bwana, kuanzia kesho asubuhi Serikali imetoa maelekezo kwa kuwa kuna wananchi hawana elimu, hawajapata ile taarifa, mabasi hata toka saa 12 wanatoa tu ushauri kwa eneo mpya ambao wamepelekwa ili watu wapate elimu. Kwa hiyo naomba ndugu madereva wenzangu,